Mheshimiwa Kigwangalla, Dr. Kigwangalla.
Asante ndugu mwenyekiti.
Ulikosa wapi wa kutaipia ukachapa kwa mikono? Haya.
Mimi nilikuwa napendekeza kwenye kifungu cha 5 tuongeze vifungu vingine vidogo viwili kwa maana ya che na d baada ya ile b, na kifungu cha che ambacho ninapendekeza tukiongeze kinasomeka kwamba tume hii iwe na mamlaka ya kudetermine and implement on various occasions motivational schemes as it deems fit. Hiyo ni che. Na d pia tume iwe na mamlaka ya kudesign and implement retention schemes of teachers in underserved and remote areas. Malengo ya mimi kuleta mapendekezo haya, ndugu mwenyekiti, yana msingi kwenye ukweli kwamba tulipofikia ubora wa elimu unaotolewa kwenye shule ambazo zipo kwenye maeneo ambayo yako mbali na center, kwa maana labda kwa mfano kama niko hapa Dodoma, maeneo labda kama ya kule Kibakwe na Mpwapwa, ni kwamba walimu wengi wanapenda kufanya kazi kwenye maeneo ya mijini. Sasa ili tuweze kuwapa motisha wale walimu ambao watakubali kwenda kufanya kazi kwenye maeneo ya vijijini, mbali na kuwalazimisha kama tunavyowalazimisha leo hii kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizojiwekea, tungetengeneza utaratibu maalum wa kuweka posho ambazo zina utofauti wa kijiografia, yani geographical based incentives, kutokana na location anayoenda kufanya kazi mwalimu. Kama anaenda kufanya kazi kwenye maeneo ambayo yako underserved ama kwenye maeneo ya kule ndani kule kwa Barabaigi kule kwa Masai, kwenye maeneo ambayo yako remote ama yako underserved kwa kiasi fulani, ama kwa Wasukuma kule vijijini ndani kabisa ambako hakuna hata nyumba za walimu ambazo zimejengwa, basi kuwe kuna mpango maalum wa kuyawezesha maeneo haya kupata walimu ambao watakaa kule kwa sababu ya motisha, sio kwa kulazimishwa kwenda kule. Hiyo ni retention scheme ambayo naizungumzia. Lakini pia kwa ujumla wake walimu wote wanapaswa wapewe mpango maalum wa motisha ambao utakuwa ni tofauti na mshahara. Leo hii watu wengi wakizungumza motisha ya walimu wanazungumzia salaries, lakini salary kwa mtu ambaye anajua mambo ya human resource ni minimum remuneration ambayo mtu anaipata kutokana na kazi ambayo amepewa, lakini sio motisha. Mpango wa motisha ni mambo mengine kabisa. Hivyo nilipendelea explicitly kabisa sheria iweke vifungu hivyo vinavyoongelea mambo haya ya motisha na mambo ya retention. Nakushukuru ndugu mwenyekiti.
Asante, maelezo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kutoa ufafanuzi wa hoja hii ya Mheshimiwa Kigwangalla kama ifuatavyo. Masuala haya ya kuweka scheme of service, motivational schemes na pia kuangalia mazingira mengine ya mwalimu hata katika maeneo yale magumu, haya ni masuala ambayo yameshughulikiwa kwenye sheria hii kwenye kifungu cha zamani 23, sasa kitakuwa 22, na kifungu na section 22 kifungu kidogo cha pili, ambapo kwa Kiingereza kinasoma ifuatavyo: without prejudice to the generality of subsection 1, the minister shall make regulations: A, prescribing procedures for recruitment, appointment and deployment of teachers; B, prescribing matters related to teachers' development; and C, prescribing procedures for disciplinary matters related to teachers. Sasa ile development na deployment of teachers na mambo mengine yote yanayoendana na ufanisi mzuri wa sehemu za kufanyia kazi mwalimu, hapa ndipo ambapo itawekwa kwa details, kwa kina zaidi na kwa misingi yake, kwa namna ambayo italeta ufanisi kwa ajira ya mwalimu katika maeneo hayo tofauti.
Mheshimiwa Dr. Kigwangalla.
Ndugu mwenyekiti, kwenye utunzi wa sheria tukisema tunataka to state kitu explicitly, tunataka kuonesha kwamba tunataka kile kitu kionekane wazi, sio cha kutafuta tafuta. Kama serikali wanasema kwamba kulikuwa kuna kifungu ambacho kinawafanya kinampa nguvu waziri ya kutengeneza mpango wa motisha ama mpango wa kuwawezesha walimu kwenye maeneo mbalimbali wafanye kazi kule bila shida, basi wangekuwa wameshaanza kutekeleza hivyo. Lakini hata kama ilikuwepo, basi ipo kwa mbali sana, sio iko wazi kama vile ninavyotaka mimi tuiweke hapa. Sasa tunapotunga sheria mpya, manake kuna mambo ambayo tunayaona kwamba yangepaswa yawepo, hayakuwepo. Ndio maana tunataka sasa yaingie kwenye sheria mpya ili tulete mabadiliko kwenye sekta ya elimu kama hivi tunavyotaka kufanya. Kwa sababu ndugu mwenyekiti, leo hii toka ile azimio la Zanzibar kule miaka ile ya 90 tulipopitisha,
Ngoja tuelewane kidogo. Hiki alichosema waziri anasoma kwenye sheria hii, sio zamani. Sheria hii tunayosoma
haipo kwenye functions.
ipo kwenye nini, kifungu ambacho kitategewa regulation katika maeneo gani?
Sasa
Hii sheria hii sio nyingine hii. Hebu umeisoma vizuri pale?
haipo pale ninapotaka mimi iwepo, kwa sababu
Ipo, amesoma. Hebu soma tena. Ngoja wasome tena tuelewane pamoja, maanake tusiingize vitu ambavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kifungu kipya 22 ambacho awali kwa 23, na kifungu kidogo cha kwanza na kiacha cha pili. Cha pili katika lugha ya Kiingereza nasema without prejudice to the generality of subsection 1, the minister shall make regulations: A, prescribing procedures for recruitment, appointment and deployment of teachers. B, prescribing matters related to teachers development. Sasa mheshimiwa mtoa hoja anazungumzia kwenye hoja yake determine and implement various occasions, motivational schemes as it deems fit. Sasa motivational schemes na occasions, manake hapo unapoweka procedures for recruitment na appointment kama inavyoelezwa kwenye sheria,